Bana, shughuli ni nyingi kwelikweli, lakini pia kama ambavyo tunafahamu siku ya hapo kesho kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Al Ahly, ambapo tunafahamu mchezo huu utachezwa majira ya saa 5 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, na kama ambavyo tunafahamu mara nyingi wachezaji wanaweza kasafiri wengi, lakini sio wote ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo husika. Hivyo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Al Ahly tayari majina yameweza kutoka, na mimi moja kwa moja hapa ninayo majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Moja mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji ushindi kuanzia wa mabao mawili ama wakitoka hata 2-1, wakipata ushindi huo basi watakuwa wamevuka moja kwa moja kuelekea kwenye hatua ambayo inafuata ya nusu fainali kwenye michuano hii ya klabu bingwa. Tunafahamu kwamba ni moja mchezo ambao kila mmoja anautazama kwa jicho la tatu kulingana na namna ambavyo Al Ahly walivyo na ushindi ambao wameweza kupata Al Ahly kwenye mchezo uliopita imewafanya pia kwa baadhi ya mashabiki kuamini kwamba kwa upande wa klabu ya Simba huenda ikawa na ugumu ndani yake. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunasema kwamba ni dakika 90 ndizo ambazo mara nyingi zimekuwa zinazungumza. Tayari ninayo majina hapa na mimi nitakwenda kukutajia moja kwa moja, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo golikipa Ayub Blackred ambaye tunafahamu kwenye mchezo uliopita aliweza kuanza na aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu. Hivyo yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia golikipa Ali Salim naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa walinzi ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni mahiri mara zote, namna ambavyo amekuwa anaisaidia kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia utulivu wake. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni sahihi tangu timu hiyo tangu mwaka 2014 alipoingia ndani ya kikosi hicho, hakuna mchezaji ambaye ameweza kumwini kwenye eneo hilo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye mabeki wa katikati yupo Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu pia utulivu ambao amekuwa nao ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia nikienda kutizama hapa yupo Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu na namna ambavyo amekuwa anaonyesha utulivu mara zote. Lakini pia Hussein Kazi ni moja ya beki mwingine ambaye yupo ndani ya kikosi hicho. Ya bara kwamba hao ni walinzi ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa viungo katikati yupo kiungo Babacar Sarr, kiungo ambaye tayari ameweza kuonyesha wanasimba kwamba yeye pia ni mchezaji wa aina gani kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikiachana na upande huo wa Babacar Sarr, lakini pia yupo Sadio Kanouté. Kwa upande wa Sadio Kanouté tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru pia ndani ya kikosi hicho. Fabrice Luamba Ngoma moja ya viungo ambao wapo kwenye hatari wa hali ya juu zaidi. Lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wa Saido Ntibazonkiza tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, lakini pia Mzamiru Yassin naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mawinga wa pembeni yupo Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo vizuri kweli kweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Luis Jose Miquissone naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo.
Luis Jose Miquissone. Lakini pia Willy Essomba Onana naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la washambuliaji yupo Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe tunafahamu ubora wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekionyesha, japo hajaonyesha kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi. Kwa upande wa mwalimu Black Benchikha amekuwa anamwamini Kibu Denis acheze kama namba 9 na si Pa Omar Jobe ambaye bado naye hajaweza kuonyesha, kama ilivyo pia kwa mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo ambaye ni Freddy Kouablan. Kwa maana kwamba hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, unadhani kwa wachezaji hao ambao nimetoka kuwataja hapa watapindua meza mbele ya Al Ahly? Mambo yanaweza kuwa magumu. Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.